Jana nimeona mechi ya Soweto Derby ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs.
Yeah.
Mechi ilimalizika kwa sare ya bao 1-1 na of course wanaongoza ligi Orlando Pirates katika ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini point 46 kwa 45. Mamelodi anashika nafasi ya pili. Lakini unajua ile mechi nilikuja kugundua kitu kimoja. Ile mechi haikuwa na red card wala yellow card.
Ha? Unajua nimeitazama ile mechi afu sikuzingatia hilo jambo.
Yaani nikuja kufuatilia details. Mbona hakuna red card wala yellow card.
Lakini pia kukuwa na matukio ambayo ni tunasema ni si nitumie lugha gani? Yaani yale matukio ya kumfanya mwamuzi sasa hapa na kuadhibu hayakuwa mengi.
Si ndio? Kwa hapo tunamsifia mwamuzi, tunasifia wachezaji.
Anaweza kumsifia mwamuzi kwa sababu kuna muda mwamuzi anaweza ka maintain to game, akai control, yani anaamuru yeye.
Yeah.
Na that's why jana nilielewa ni kwa nini Abongile Tom ni miongoni mwa waamuzi ambao wanaenda kuchezesha World Cup. Unajua ile mechi wakati inaendelea, watu ambao walikuwa wanatangaza ile mechi, kuna wakati nilisikia wakana muelezea Abongile Tom kwamba hii ni mechi kubwa South Africa na Afrika kiujumla. Na ni mechi ambayo inakuwaga na inabeba hisia kwenye mambo tofauti tofauti. So unahitaji kuwa na mwamuzi ambaye ana uwezo wa kumaintain ile game na dakika 90 watu wakapiga mpira ndani ya dakika 90 na zikamalizika. Of course, na sikuona hata yale matukio ambayo ya utata kwamba hapa mwamuzi amezingua.
Yeah.
Ndani ya dakika 90 mwamuzi anaenda na move ya mchezo.
So inawezekana wachezaji wakawa wako fair kwa maana kwamba kiuchezaji, lakini mwamuzi akazingua, lakini naye jana alikuwa perfect kabisa.
Yes, inawezekana isiwe kwenye perfection, lakini basi tukitoa asilimia basi ni asilimia 90 mpaka 95.
Perfection ya 100%.
Yani kwanza mechi ilikuwa ni ya ushindani zaidi. Watu walikuwa wanaonyeshana ufundi, mbinu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa na mvuto sana. Unajua ni ile mechi wakati naitazama Kiza, kwa ile intensity ambayo nilikuwa naiona pale, sisi dabi yetu haijafika pale.
Kwani kuna mtu kwa dhani kwamba derby yetu, japokuwa naona kwenye top 3 ya derbies Afrika Soweto derby haipo.
Ya haipo, imeshake.
Japokuwa ya Kariakoo ipo.
Yeah, imeshake kwa sababu ya kuna ubora ambao umepungua, ulipungua kwenye timu zote mbili, especially miaka hapa katikati hivi. Lakini hata kwenye kufanya comeback inaonekana Pirates ndio wameanza kufanya comeback kuliko hata Kaizer Chiefs, kwa sababu Pirates tunazungumzia msimu juzi Orlando Pirates wameenda mpaka hatua za juu kabisa kwenye Champions League, na kocha wao yule alitoka akaenda alienda kujiunga na Al Ahly.
Yeah, yeah.
So ukitazama sasa hivi bado unaona Pirates ni far better compare na Kaizer Chiefs. Sizungumzii ubora kwenye kila eneo, lakini nazungumzia nature, yani ile intensity ya mechi. Unajua Kariakoo Derby ipo juu, lakini si ligi yetu intensity bado ni average.
Ipo down, yeah.
Yani kasi ile, hata ukiwa unatazama mechi nyingi za ligi kuu. Ndio maana kuna mdau mmoja amewahi kusema kwenye ligi yetu ni rahisi sana mchezaji mwenye miaka 35 kucheza kwa sababu ya intensity. Leo hii Luka Modric yuko Serie A, lakini at that age ungempeleka Premier League huenda ange struggle na ungekuwa unasikia majeraha kila siku. Sasa kuna ligi ukienda kucheza una survive. So kwa ile intensity ilikuwa top sana, na unaelewa South Africa ni kitu ambacho anakiusudu.
Yeah.
Intensity, physicality kwa maana utimamu wa kimwili, technicality, ufundi kwa mchezaji mmoja mmoja.
Moja moja.
So jana nilikuwa naitazama Pirates, na Pirates wanafanya revolution kwenye timu kwa sababu kuna asilimia kubwa ya wachezaji umri wao ni chini ya miaka 25.
Yeah, wana vijana wengi sana.
Yes, muangalie Sima ambaye amemtoa TS Galaxy, muangalie yes Mofokeng, muangalie Apolis, Oswin Appollis kutoka Polokwane City.
Yes. Mofokeng miaka 20.
Lakini kulikuwa kuna Shepang kutoka Amazul, Moremi, kuna ule beki Sebelebele ametoka pia TS Galaxy.
Yes.
So kuna wachezaji wengi ukiwatazama unaona kabisa it's okay. Wakina Hoto ndo wachezaji ambao wana umri mkubwa zaidi.
Umri umeenda.
So na hata ukimwangalia kocha ambaye amemleta Abdeslam Ouaddou ni kocha ambaye anakupa hiyo radha ya kuishi na vijana. Moja kati ya kitu ambacho kitaka kuenjoy kutoka kwa vijana, wape principles kwamba bwana, si tu misingi yangu ni hii, tuta press, tuta build kutoka nyuma, tuta control game, tuta control mpinzani, tuta control maeneo, lakini you are free to do your activity. Yani mpo huru kufanya shughuli zenu uwanjani. Na ndio maana muangalie Mofokeng this season, magoli 10 assist 7.
Yeah.
Muangalie Oswin Appollis amekuwa na msimu bora sana. Shepang jana ameingia Tito, Mr Panenka wenyewe wanamuita South Africa. Maswanganyi amekuwa na game nzuri sana. Ni game ambayo imeisha kwa sare, lakini Pirates I think walikuwa na nafasi ya kushinda hata, I mean kuondoka na alama 3.
Yeah.
Na hata goli ambalo alifunga Kaizer Chiefs, my brother.
Unajua mimi South Africa Kaizer ni chama langu.
Ile goli ni hatari kaka.
Noma, noma sana. Lakini mwisho wa siku alishindwa kumaintain na goli likarudi, na
Yeah.
Alishambuliwa sana.
Walishambuliwa sana na ni kitu ambacho lazima ukitarajia kutoka kwa Orlando Pirates, ambapo ukiangalia hata katika namna ambavyo mabadiliko, comeback, unajua miaka 2010 mpaka 14, 15, yani miaka kuanzia 2000 kuja huku juu ilikuwa ni nyakati za Orlando na Kaizer. So ukiangalia sasa hivi ni kama Orlando anaanza kurudi taratibu, wakati Kaizer yani Kaizer bado yuko nyuma sana.
Afu Kaizer ni bado anachechemea. Wakati unaambiwa pia financial Kaizer ni watu ambao wapo sawa.
Pesa wanayo. Pesa tunayo sana.
Sasa kitu ambacho naweza nikakwambia Kiza, sijui inawezekana msimu huu ukiisha Orlando wasipochukua ubingwa watajilaumu sana. Kwa sababu mtu ambaye wanamhofia wao ni Sundowns. Lakini Sundowns naye anadondosha alama.
Salama.
Jana yeah, lakini bado alikuwa na nafasi kwa sababu ukiangalia kuna mechi ambazo Orlando amedondosha alama, alikuwa na mudu kushinda hizo mechi.
Ingawaje sawa kwa nyuma kwenye mchezo mmoja.
Angalau yeye hata kama wana mchezo mmoja Sundowns, kama akishinda basi alama angekuwa na tie kama ni 50 na kitu kwa 50 na kitu.
Yeah.
Lakini bado Sundowns akishinda mechi anakuwa kwenye msimamo, anakuwa nafasi ya kwanza. Na unajua wale watu wakikaa kwenye nafasi ya kwanza alafu tayari wapo kwenye hatua ya finali huku kwenye Champions League, ni ngumu sana ku drop point kwa wakati huo.
Okay, nilisema point 40 na 46 kwa 45 ni 59 kwa 58.
Yeah.
Sijui kwa nini nilisema hivyo, lakini
58 Sundowns.
yes, 58 Sundowns, lakini wakati huo Orlando akiwa na point 59, michezo 26 kwa Orlando Pirates, michezo 25 kwa timu ya Mamelodi Sundowns. Kaizer Chiefs pamoja na kwamba ni wabovu wabovu, chama langu bado tuko nafasi ya tatu, point 47, michezo 25.
Shirikisho hiyo.
Yes, lakini nafasi ya nne ni Amazulu akiwa na pointi 42 katika michezo 26.
Stellenbosch.
Stellenbosch wako mbali sana, wanashika nafasi ya 9, pointi 32, michezo 26. Lakini kiafrika Afrika bana, juzi tulikuwa tunajadili hapa kivipi bado hizi issue za rushwa, issue za mambo ya ajabu ajabu zinaendelea. Na shirikisho la mpira wa miguu nchini Kenya, nafikiri juzi tuliona taarifa yao Ashraf Junior, ambapo rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Kenya Hussein Mohamed amesimamishwa na kamati kuu ya shirikisho hilo FKF ESCO kupisha uchunguzi unaofanywa juu ya tuhuma za rushwa zinazomhusu. FKF inatuhumiwa kutoa mikataba ya bima wakati wa mashindano ya CHAN kwa makampuni ambayo haina leseni au kampuni ambayo haina leseni, jambo ambalo linahusishwa na mazingira ya rushwa. Akiwa nje ya ofisi, nafasi yake itakaimiwa na makamu wa rais wa FKF, mchezaji wa zamani, nafikiri tunamfahamu McDonald Mariga, ndugu yake na Victor Wanyama ambaye alichezaga pia Internazionale Milan na alichukua pia kombe la UEFA 2010.
McDonald Mariga.
Hussein Mohamed amesimamishwa na chombo cha FKF, hivyo FIFA haiwezi kuipa Kenya adhabu kwa ile dhana iliyozoeleka ya serikali kuingilia masuala ya michezo, na anaweza kurejea kwenye nafasi yake endapo atasafishwa baada ya uchunguzi kufanyika. Mambo ya rushwa, mambo ya fedha.
Mambo ya mlungula.
Yes, kuna kampuni bana kumbe ilipewa leseni ambayo haina leseni. Yaani kampuni
Ilipewa leseni ambayo haina leseni.
kwenye mashindano ya CHAN kuna kampuni ambayo ilipewa leseni.
So unaweza kuwa na biashara afu huna leseni.
Yes.
Yaani hujaidhinishwa.
Yes, kwa hiyo kosa ni hilo Ashraf
Lakini una biashara yako.
Unaanzishaje biashara bila license?
Junior.
Sasa watu wangapi wana biashara mitaani na hawana leseni?
Au huni.
Si ndio hujaidhinishwa?
Lakini biashara yoyote ambayo unatakiwa kuifanya kabla ya yote lazima kwanza upate license. Yani uwe na TIN number, uonekane kwamba ni mlipa kodi, and then upate license ya biashara kuweza kurani na watu wajue kwamba hiyo kampuni imekuwa located wapi.
Lakini hivi vitu unaona kuna siku ambayo tunaweza kusema okay, tumefika mwisho. Sio kiafrika Afrika peke yake. Nafikiri tushakumbuka, tunajua issue ya Sepp Blatter na South Africa, Michel Platini pia, hao wote walikuwa kwenye issue za rushwa hivi hivi.
Sepp Blatter.
Mambo ya mpira.
Masakata alikuwa mengi sana. Lakini hata kama hawa walishawahi kuhusika kwenye hizi issue, lakini kiafrika Afrika tumezidi sana. Kama sio rushwa ni issue za fedha, magawiano ya fedha hayo.
Of course.
Kama sio hizo ni issue za posho. Kama sio posho ni watu wanalala airport. Yaani vitu vimekuwa vingi sana.
Nakuelewa Rich, nakuelewa.
Mwisho ni lini wa haya maswala?
Mwisho ni kutoka kwenye darkest, kutoka kwenye giza huko ambako tupo. Unajua kuna vitu vingi vimekuwa vikifanyika, havipaswi kufanyika kwenye mpira. Matukio mengi ambayo unajua wenzetu pia huwa wanapitia vitu kama hivyo. Lakini umeona kama issue akina umetaja akina Blatter, mpaka kuja kugundulika kwamba kuna rushwa ilifanyika, kuna kazi kubwa ilikuwa imefanyika kweli kweli, yani uchunguzi yakinifu. Lakini unakuta hivyo vitu tumekuwa tukiviishi kila siku kwetu kwenye mipira yetu ya barani Afrika. Matukio mengi ambayo yanaharibu mpira na taswira kiujumla yamekuwa yakifanyika. Tunatakiwa ku end up, yani tufikie mwisho, at least tupunguze kwa asilimia kubwa, unaelewa? Yani vitu visiwe visible, yani watu wanakaa wanaona kwamba hapo kuna kitu kimefanyika kipo sawa. Kama vinafanyika, ingawa hatutamani pia kuona hivyo vitu vipo kwa sababu ni worldwide sasa hivi, lakini iwe kwenye kiwango ambacho Kwa macho ya kawaida huwezi kuona. Yaani mpaka tafiti zifanyike, uchunguzi uje ukamilike, ndio tuone kwamba kuna rushwa imekuwa ikifanyika. Lakini barani Afrika hapa juzi juzi tu hapo kulikuwa kuna mjadala watu kununua mechi, kuziana mechi, you understand? Eh? Ni vitu ambavyo kwa sababu vinaonekana kwa macho, unanielewa Kiza? Kwa hiyo imekuwa ni changamoto, sisi tumekuwa ni watu wa mwisho kwenye vitu vingi ambavyo ni vitu vya msingi. Rushwa, namna ambavyo tunaendesha mpira. So to me natamani kuona tukiwa tunapita kwenye njia ambazo zinastahiki. Na moja wapo ya kitu ambacho kitatusaidia, mimi nalia kila siku na kuwepo watu wa mpira. Tuna watu wengi sana wana njaa barani Afrika na wanakaa kwenye hizo nyadhifa. Na hii haipo tu kwenye mpira Richi, mpaka kwenye mambo ya viongozi wa siasa huko, watu wengi ambao wanakuwepo kwenye mamlaka hayo wanakuwa ni watu ambao huwa wanajali maslahi yao binafsi badala ya kujali watu ambao wapo nyuma yao. Kwa hiyo tukiwapata watu ambao wapo kwenye mpira, wanaopenda mpira na wenyewe wako vizuri pia, inapelekea wakati wengine kukaa pale na kutekeleza majukumu sahihi kuliko kuwaza namna gani wao wananufaika na mpira. Sijui nini?
Nimekuelewa.
Okay, endelea.
Ana nimefika mwisho.
Basi kama umeisha
Una
Ambacho nataka niongeze hapo.
dakika moja.
Yes, unajua wakati mashindano ya CHAN yanafanyika, hizi federation zote tatu zilipewa fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali. Especially tunazungumzia pia issue ya bima kwa ajili ya wachezaji kutoka kwenye hizo timu za taifa. Na pesa ambayo ilitolewa ni Kenya ilikuwa ni milioni 42 ya Kenya, ambapo unajua pesa zinabadilika kila siku kutokana na rate ya siku husika. Lakini ukiibadilisha kuja kwenye fedha yetu ya Kitanzania si chini ya milioni 750 na si zaidi ya chini na si zaidi ya milioni 840. Kwa katikati hapo sasa sijui kwa wakati huo ilikuwa ni shilingi ngapi, lakini ina rate kwenye hayo maeneo. Sasa kesi kubwa kuna procurement issues hapo kwamba wakati wanatangaza kutangaza tenda kwa zabuni, yani nani ambaye tunatakiwa kumuuzia, tunatakiwa kumpa nafasi ili aje atuuzie hizo bima. Ni kama walimpiki mtu wao moja kwa moja kwamba Riche, hebu njoo. Ndio ulichokuwa nakisema mwanzoni kwamba mtu alipewa leseni ya kubuma and then maisha mengine yaendelee. Sasa changamoto kubwa ni historia ya Kenya, changamoto za kiuongozi ambapo katikati hapa kuna kipindi cha katikati hapa Kenya ilifungiwa kabisa. Lakini kingine ni mgawanyiko uliopo kwenye federation ya Kenya. Yaani kuna watu ndio ambao wametoa hizi taarifa wanachochea, kwa sababu pia Kenya inaelekea kwenye uchaguzi.
Ndio.
Na kuna watu wanapinga akiwemo Hussein Mohamed ambaye ni president wa shirikisho kwamba mimi hao wananichafua kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo anachokizungumza Ashraf ni sahihi kwamba barani Afrika kuna vitu viwili vinapelekea mambo kutokea. Moja ni umaskini, umeshamiri. Lakini jambo la pili, elimu ya uongozi. Yaani watu wengi wanakuwa viongozi lakini hawana elimu ya uongozi. Kwa ukienda pale utafanya tu vitu ili mradi kwa sababu tayari umeshapata hiyo nafasi. Kesho na kesho kutwa utarudi utaongopea, tutarudi tena kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yanatutafuna sana. Na rushwa haiwezi kuisha kwa sababu hata ukiangalia zile jitihada za ku mitigate hizi risk za rushwa, huoni kama kuna jitihada za kutosha.
Okay, sawa. Hayo ndio yanaendelea nchini Kenya na rais wa shirikisho Hussein Mohamed, ingawaje sasa hivi nafasi yake itakaimiwa na McDonald Mariga, star wa zamani wa timu ya Internazionale Milan ya nchini Italia. Sasa tukienda barani Ulaya huko kuna vitu vingi sana. Najaribu kuangalia tuzungumzie yapi na yapi tuyaache, labda yazungumzie usiku. Lakini Chelsea wanaenda kucheza fainali na Manchester City dhidi ya kwenye michuano ya FA tarehe 16 mwezi Mei baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Leeds United hapo jana, bao la Enzo Fernandez. Lakini Jumamosi City walipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Southampton. Na bao la kwanza goli la kwanza kabisa katika mchezo huu ulifungwa na Azaz, huyu jamani ni Muisrael. Lakini goli la kwanza la City lilifungwa na Jeremy Doku, goli la pili likifungwa na nani huyu jamaa anaitwa?
Goli la pili fungwa na Nico Gonzalez, yeah.
Nico Gonzalez. Nico Gonzalez. Sasa Chelsea wamefika fainali, Ashraf Junior. City ni kama wanataka kubadilisha mitazamo ya watu. Hapa katikati ni kama watu walikuwa wanaona kama City msimu huu wanaweza kuchukua kombe lolote. Lakini sasa hivi ni kama City wanaweza kuchukua hata makombe matatu msimu huu. Wameshachukua Carabao, bado wana EPL, bado wana FA kwenye mikono yao. Hiki kitu kinawezekana?
Yes, kinawezekana. Kinawezekana kwa sababu mbili. Moja, washafika finali kwenye FA, lakini pili ni kwamba wapo kwenye race ya kuwania ubingwa, unanielewa? Kwa hiyo chochote kinawezekana, na mimi nimpongeze sana Pep Guardiola. Kutoka kwenye moment ambazo watu walikuwa wanaamini kwamba huwezi wasipate chochote kile, Mpaka kuja kufika kwenye hatua kwamba anaweza kubeba vitu vyote. Unahitaji kuwa na maturity kubwa kama kocha, unanielewa? Kupush wachezaji wake licha ya kuwa walianguka na performance yao haikuwa vizuri. Kila mtu alikuwa anazungumza kwenye mic kwamba City kuna changamoto, namna ambavyo anazuia, namna ambavyo anashambulia, kumekuwa na changamoto kubwa kweli kweli, kuna tofauti kubwa kati ya City na wengine walienda mbali mpaka akasema kwamba huenda Pep Guardiola amefika kwenye kikomo, decline, sasa hivi ndo anataka kuanguka, you see.
Decline.
Lakini bado aliendelea kupambana kwa kikosi ambacho yuko nacho kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira rafiki ya timu yake kuweza kufanya vizuri. Kuna factor nyingi ikiwemo opponent wake pengine ku drop points, huwezi kuwalaumu, lakini unamsifu na yeye wakati wenzake wanadondosha pia yeye akaanza kuangalia namna gani anaweza akakusanya alama na kutumia weakness ya opponent yake. Inawezekana kama Arsenal kwenye ligi angekuwa yuko smart zaidi, leo bado gap lingekuwa liko kubwa, lakini yeye kuna michezo ambayo alikuwa anatakiwa kuimaliza, yeye akajimaliza mwenyewe na kupelekea nafasi ya kuona kwamba Pep Guardiola anaweza nika push nikafikia to the limit na nikapata chochote kitu. Sasa hivi ubingwa wa EPL yoyote yule anaweza kashinda kati ya Arsenal na Man City, na wakitie points unaona kuna advantage kubwa ya City kwenda kubeba ubingwa kwa sababu ya magoli ambayo ameyafunga mengi na ameconcede magoli machache.
Man City.
Lakini kwenye finali unaona pia bado kuna room kubwa ya yeye kwenda kubeba ubingwa. Kwa sababu gani? Ya hiyo quality ambayo yuko nayo sasa hivi. Chelsea wana struggle. Tumeona hivi karibuni mpaka wameenda kumtimua kocha ambaye ni Liam, alienda kubeba mikoba ya Maresca.
Enzo Maresca.
Yeye watu walikuwa wanaamini kwamba anatakiwa kuitoa Chelsea pale ilipo na kuisogeza. Unajua sio kwa, to me naamini sio kwamba Maresca alifeli moja kwa moja. Lakini watu walikuwa wanaamini kwamba okay, umetupa Europa, unanielewa?
Conference. Umetupa conference.
Ilikuwa ni conference ile? Yes, yeah, ilikuwa ni conference.
Conference, yeah.
Umetupa conference, umetupa FIFA World Cup, unanielewa?
World Cup Conference.
Sasa hivi tunaona kwamba wewe unatakiwa kumachua zaidi, kututoa hapa tulipo kwenda sehemu ya juu zaidi, kwa sababu alikuta Chelsea ikiwa bado haijasettle. Akajaribu kuitengeneza hii Chelsea ambayo watu walikuwa wanaamini kwamba sasa hivi ni competitive team. Na moja kitu ambacho alitakiwa kuihakikishia Chelsea ni kuhakikisha kwamba kwenye top 4 bado inakuwa ni sehemu salama kwao. Kwa hiyo viongozi waliachana na kocha wakiamini kwamba atakuja mtu mwingine ambaye atatupeleka juu zaidi, lakini aliyekuja ni kama ndo alikuja kuiangamiza Chelsea. Kwa hiyo wakiwa wanapitia kwenye moment ya kwamba wanatafuta ku revamp, kurudi kwenye ubora wao, wanakutana na City ambayo tayari ni kama gari limewaka kwa upande wao. Kwa finali inaweza kutokea chochote, lakini fair comment on paper mimi nitaondoka na City kuona kwamba ana possibility kubwa ya kwenda
Okay.
kushinda finali.
Mchezo wa juzi Jeremy Doku alikuwa mchezaji wa kwanza wa Premier League kukamilisha chenga zaidi ya 100 katika mashindano yote, chenga 113 mpaka sasa hivi. Hii inatoa tafsiri gani?
Mbona umeniangalia hivyo?
Na kwa sababu ndio muda wa kujibu swali. So, swali lako, ili swali la kwako hili. Ashakuwa shijibu swali langu.
Yeah.
Chenga 113, 133 I mean. Na watu ni kama wanamchukulia Doku yani dribbling merchant, yani kudribble okay, lakini kufunga, kuassist sio sana vitu vyake.
Kawaida. End product yake ni ya kawaida, sio?
Lakini unahitaji kuwa na winga wa namna hii.
Yeah. Kwanza naungana na wewe lakini naungana pia na Wayne Rooney. Baada ya mchezo kumalizika alizungumza kwamba a player like Doku, yani kwa maisha wachezaji kama Doku kwenye modern football tunawahitaji sana. Kwa sababu huwezi kumzuia Doku kwa kumtumia beki mmoja. Huwezi.
Unajitafutia matatizo.
Na yes, nilipenda pia interview ambayo alifanya Doku baada ya mchezo kumalizika. Alisema wakati akiwa bench alikuwa anausoma mchezo, alikuwa anaangalia kitu gani akifanyike naye anatakiwa akafanye.
Aliusoma mchezo.
Na ni kama alishaandaliwa kwenye saikolojia yake na kiakili kwamba unapotokea, unajua wachezaji wengi wanapotokea bench, wanapopata nafasi ya kuingia kwenye mchezo, yani ile momentum, moods, anakuwa yuko down. Lakini ukiona mchezaji anaingia kwenye mchezo alafu ana activate kila kitu kinakuwa sawa sawa, means anajua majukumu yake. So ambacho kana kifanya Doku ni kwamba tunacheza na timu nyingi ambazo ziko compact. Na of course City mechi nyingi ambazo wanacheza, 80% ya hizo mechi wanacheza na timu ambazo zinakuwa compact, zinazuia kwenye low block. So unahitaji wingers ambao ni breakers, wanaweza kafungua zile defense ili kuwanufaisha watu wengine. Performance ya Nico O'Reilly imerise maradufu ni kwa sababu pia uwepo wa Jeremy Doku uwanjani. Kwa sababu Doku ndiye ambaye anamfungulia Nico O'Reilly zile hot spots, vile vinjia vidogo vidogo ambavyo Nico huwa anavishambulia pindi ambapo Doku anakuwa na mpira.
Okay.
Let's say Doku akiwa na mpira, ataenda fullback wa kwanza, atasogea center back, kiungo atakuja kubana ndani. Watu watatu wana concentrate kwa mchezaji mmoja. Tayari ni advantage kwa City. Tunasema Hapa kuna kitu City wanakipata ni position superiority, faida ya kuwa katika maeneo muhimu zaidi uwanjani. Wachezaji watatu mkijicommit kwa mchezaji mmoja, kuna sehemu City watakuwa na numerical advantage, faida ya idadi. Kwenye faida ya idadi ndio goli ambalo alifunga Nico Gonzalez, kwamba Nico pale ambapo alikuwepo Nico kwenye D kwa mbele kidogo pale itakiwa ipo kiungo mkabaji wa Southampton ajaribu kumblock Nico, lakini unajiuliza yule kiungo alikuwa wapi? Alikuwa juu kumback up fullback, alikuwa juu kumback up yule center back, kwamba Doku akimwacha mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, Nico anatengeneza balance. So ni faida ni muhimu sana kuwa na wachezaji wa aina hii, na ndio maana City wana balance kwenye safu ya ushambuliaji. Wana Doku ambaye ni controller kutokea upande wa kushoto, lakini wana Semenyo ambaye ni finisher kutokea upande wa kulia, na wana Rayan Cherki ambaye ni creator ama mbunifu kutokea katikati. Wana Haaland ambaye pia ni finisher kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa wana mtu ambaye ana control, wana finishers wawili na wana mbunifu mmoja. That's why team imebalance kwenye eneo la ushambuliaji.
Nani unampa nafasi kwenye finali?
Ni 51 kwa 6 49 kwa Chelsea. Najua Chelsea watareact kwenye finali.
Okay, sawa sawa. Real Madrid wanafanya vibaya especially kwa siku za karibuni kwenye ligi kuu. Na hiki ni kitu ambacho nimekiona na ni kitu ambacho kinaonekana waziwazi. Kwa sababu gani? Kocha wa Alvaro Arbeloa ana asilimia 60.9 ya ushindi katika michezo 23 ambayo ameichukua timu, ikiwa ni performance au ni tunasema ni rating mbaya zaidi tangu afanye hivyo. Jamaa mmoja anaitwa Ben Schulte mwaka 2008 alikuwa na asilimia 59 tu akiwa na Real Madrid katika michezo 20. Mashabiki wa Madrid hivi vitu hawajavizoea, na nimeona taarifa ya Jose Mourinho yuko tayari kuifundisha Real Madrid, na nimeona pia taarifa kwamba Florentino Perez safari hii hataki kumshirikisha mtu yeyote katika uteuzi wa kocha mpya ambaye atamteua.
Simshirikishi mtu.
Sasa hii inatupa tafsiri gani? Arbeloa tunajua kabisa hana mwisho, yani hana akimaliza, yani akishamaliza anaondoka.
Shasema huyu ni kocha wa muda tu.
Kwa rais wa klabu anasema mimi sitaki kumshirikisha yeyote katika maamuzi ambayo ninaenda kuyafanya. Nachagua kocha mwenyewe tofauti na kipindi kilichopita.
Do.
Lakini wakati huo Jose Mourinho amejiofa, amesema bana Madrid mimi nipo tayari. Na inaweza kuwa ni second spell kama jinsi ilivyokuwa kwa mtu kama Don Carlo Ancelotti. Afundisha mwaka 2014 anakuja kufundisha tena miaka 2021. Hii wewe unaichukuliaje? Scenario mbili hapa. Rais hataki kushirikisha mtu, lakini Mourinho yuko tayari kufundisha Madrid.
Sasa kwanza kwa nini Perez hataki kushirikisha watu?
Na mamlaka ya kufanya hivyo.
Sawa, lakini uwe sio mtendaji wa mwisho kwenye kufanya maamuzi pia. Unajua what I mean kwamba
Lakini mimi ndo
Yeye ndio wa mwisho.
of course yeah, no, anatakiwa kushirikiana na watu, unaelewa? Kwa sababu
kila siku mnamshauri mnampeleka cha.
ngoja, kwani kuna wakati walimshauri na timu ilifanikiwa?
Yeah.
Ups and down inatokea wakati mwingine, unaelewa? Tumekuwa tukizungumza siku zote hapa kwamba kwenye timu kunakuwa na mkurugenzi wa ufundi, unaelewa, ambaye anafahamu pia kwa kiasi kikubwa kwamba hii timu tunatakiwa kupata kocha wa namna gani ambaye anaendana na wachezaji ambao tuliokuwa nao, na technical director anakuwa analinda falsafa ya timu na kwenda kumleta mtu ambaye anaendana.
Madrid hawana huo mfumo.
Sasa ndio si ndio nasema
Madrid wana general director ambaye ndo rafiki yake na Perez.
ndio huyo sasa, unaelewa? Huyo huyo sasa anafanya kazi kama ambavyo ma technical director timu zingine wanafanya. Kwa hiyo Magunga, huyu mtaalam ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa kuhusiana na football. Simaanishi kwamba president hana uelewa mkubwa wa football, lakini kuna watu wamekaa kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo okay, wewe unazingatia nini wewe Perez utakapokuwa unafanya hiyo decision peke yako?
Unaona kwa mfano hapa Crown, tuseme Alikiba anasema mimi sasa hivi sitaki HR, sitaki mtu sijui manager, sitaki CEO aajiri mtu. Mimi nataka nitafute mwenyewe. Yaani kwa mfano nikienda pale mkoani, namchukua mtu yani naenda kumchukua mwenyewe.
Kuna mahala taharibu. Trust ni gamble kubwa sana.
Sijui ushaonaga hicho kitu.
Sijui na of course, yes, nakuelewa. Let's say leo kuna mtangazaji anafanya vizuri huko. Sawa eh?
Na rais anasema mimi naenda kumchukua mwenyewe.
Anafanya yes, yani yeye hataki kushauriwa na watu, si ndio? Lakini inawezekana unajua kila media let's say ina policy, si ndio? HR anakaa anaangalia anasema yule mtu kweli anafanya vizuri kule. Lakini nikimwangalia yule mtu
Japokuwa sio kazi ya HR kumchukua mwenyewe.
ndio nasema yani yes anahimiza, unaendelea. Ninachosema ni kwamba program manager anakaa anasema kwamba yule mtu anatufaa kwenye kipindi chetu. Lakini yule mtu ni kweli anafanya vizuri kule, lakini hapa akija kutokana na policy ambazo sisi tuko nazo na nikimwangalia yule mtu sasa mimi nimefanya tafiti yangu, hafiti kuja hapa.
George Magunga, nafikiri Ashraf kidogo muda unaenda, sio inabidi tu balance hapo time. Jose Mourinho. Hizi ni taarifa ambazo sio tetesi za vichochoroni, ni tetesi ambazo nafikiri wengi wameziona sana.
Zipo wazi ya.
Amejiofa.
Amejiofa yani bana, nichukueni kama mnaona kabisa mnateseka, nichukueni. Na hii nimejaribu kupitia comments pia za mashabiki wa Madrid kwenye page mbalimbali za Madrid na zile fan page. Kiukweli mashabiki wa Madrid wako tayari. Wanasema kama tulimpa nafasi ya pili Don Carlo Ancelotti, hakuna shida kama tukimpa Jose Mourinho.
Sorry.
Na
Mimi nampenda Mourinho ukiona endelea. Kwa hiyo kwenye ile swali lako lile, mimi niko tayari na mimi Mourinho anaweza kufundisha.
sawa.
Unajua Madrid sasa hivi wanajadili mambo mengi ambayo hayana tija kwa maslahi ama afya ya timu yao.
Hana tija.
Madrid kwa wakati huu, kwanza issue ya Perez kuto kumshirikisha mtu ni jambo la hovyo ambalo hataki kuendelea kulientertain. Ile ni taasisi.
Hataki kuendelea kuentertain au hataki kulifikiria kwa sababu sio kwamba anaendelea ndo ameanza, yani ndo utaratibu mpya.
No, kuna maamuzi aliyafanya hapa katikati. Unaambiwa alitaka mfukuza Xabi Alonso kutoka kwenye mechi ya Espanyol na mechi ya Celta Vigo.
Akashauriwa.
Ndo general director ndo mwanae akamwambia tuvumilie kidogo. Alikuwa ashafanya maamuzi ya kumfukuza. Umenielewa? Na
Na kwenye kumteua naye alimshauri kumleta Xabi.
kwenye yani maamuzi yake, yani yeye anafanya kazi na general director wa team. Yani unajua sporting structure ya Chelsea, sporting structure ya Madrid hazina utofauti kwenye kiutendaji, zina shida, na ndio maana makocha hawakai kwa nyakati hizi sasa hivi.
Kwa unaona kwamba akifanya uamuzi mwenyewe ni mbaya.
Ni mbaya sana. Nilishauri hapa kwamba naheshimu, yes, hata washabiki wa Madrid waliopo Tanzania na Afrika kijumla na hata huku duniani.
Ulimshauri nani?
Kwa sababu sasa hivi kuna hizi majukwaa ya kidigitali.
Yeah.
Ndio.
Watu wanatumia AI, wana translate lugha, wanajua tu nilichokizungumza. Ni sasa Madrid wanapaswa kubadilisha sporting structure, muundo wa kiuongozi kwenye eneo la michezo.
Utendaji kwenye michezo.
Huko kwenye biashara na maeneo mengine superb, kwenye michezo wanatakiwa kubadilika. Sasa hivi na hii taarifa sijui kama mkutana nayo.
Hivyo.
Unaambiwa kuna mgawanyiko kwenye dressing room.
Of course nimeona ya Mbappe.
Kile kitu ambacho akifanya Mbappe juzi, wachezaji wengi.
Mbappe, Bellingham ndo mtu ambaye yeye na Mbappe sasa hivi ni uso kwa uso, naziona vizuri.
Umenielewa? Na unaambiwa juzi hapa wamevote kati ya Kylian na Vinicius nani face ya timu kuelekea kwenye michezo iliyosalia. Watu wengi wampick Vinicius over Kylian Mbappe.
Sasa hiyo ni mbaya, na nitakwambia kilichotokea kwenye dressing room ya Real Madrid hapo. Kuna taarifa hiyo ipo, George Magunga ameisema hapo. So wewe unampa nafasi nani hapo? Unatamani Jose Mourinho achukue nafasi, achukue timu?
Mimi binafsi yes, kuna yani ni nature ya Mourinho au Deschamps. Japokuwa naamini Pochettino jina lake litakuwa linazungumzwa sana. Lakini natamani kumuona Mourinho au Deschamps. Madrid wanahitaji mtu ambaye atakuja kusell culture, atakuja kutengeneza utamaduni, heshima irudi kuanzia kwa mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. Ukweli ni kwamba wachezaji wenyewe tu hawaheshimiani, wana egos, majivuno.
Ndio maana watu wanamtaka Mourinho.
Na yes, na ndio maana kila mchezaji anayesajiliwa Madrid anajiona I'm not deserving to stay there. Yani sistahili kukaa bench, nimesajiliwa ili nije kucheza. Na hii inaathiri mpaka wachezaji wanaosajiliwa katika umri mdogo. Wakati ni kitu cha ajabu, unaweza ukaja uvumilie usipocheza, utafika muda utacheza. Kwa hiyo hii issue ya Mourinho kama anakuja kwenye timu it's okay, japokuwa sio guarantee, lakini itakuja kuleta ahueni kwenye dressing room na kwenye management. Timu sasa hivi Arbeloa ana ugomvi na Dani Ceballos, hawazungumzi. Arbeloa alikuwa na ugomvi na yule beki wakati Asensio, walikuwa hawazungumzi.
Asensio.
Kwa unaona kama mchezaji anapata kiburi cha kutokuzungumza na mwalimu, means heshima ndani ya timu ni ndogo sana.
Kinachoendelea kwenye dressing room ya Real Madrid baina ya Kylian Mbappe na wachezaji ni kama vitu sita hivi vimezungumzwa, ambapo cha kwanza kabisa ni kwamba inatajwa kwamba Mfaransa huyo amekuwa na ugomvi, katika ugomvi ambao sasa ni tunasema private arguments na baadhi ya wachezaji.
Yaani watu wanalalamika ni mbinafsi.
Lakini la pili ni kwamba Mbappe anaamini kwamba kuna wachezaji kwenye kikosi cha Real Madrid wameharibu msimu, lakini anasema pia Jude Bellingham, taarifa anasema kwamba Jude Bellingham atakuwa ni mchezaji ambaye anatajwa amekuwa na mgongano na Kylian Mbappe, na mchezaji huyo kama taifa wa Uingereza ambaye ni Jude Bellingham anasema kwamba amekuwa akiuliza, akihoji mbona kama kuna mechi ambazo Mbappe amekuwa akizingua. So anasema kuna baadhi ya mechi ambazo Mbappe amecheza vibaya na amekuwa akihoji pia. Lakini swala lingine ni kwamba hajapendezwa, kuna namna ambavyo kuhusiana na jeraha lake.
Mechi iliyopita.
Yes.
Yaani mechi iliyopita Mbappe kuna muda aliangalia saa, muda, alafu akaligeukia benchi akamwambia mfanyie mabadiliko.
Sub.
Sasa alivyotoka akwenda kukaa pale kwa wenzie, akapitiliza moja kwa moja kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Kingine ni kwamba kuna ile issue yake jeraha lake la goti ambalo lilipata, na inatajwa kwamba hakupendezwa na namna ambavyo jeraha lake lilitibiwa, na anasema jeraha lake kuna namna limepunguza kasi yake ya msimu huu.
Yeah.
Lakini Mbappe hapendezwi na kazi ya Alvaro Arbeloa. Tangu siku ya kwanza kabisa Arbeloa anaingia ndani ya kikosi cha timu.
Xabi aliondoka timu inaongoza.
Yaani Mbappe tangu siku ambayo anaingia kabisa Arbeloa alionekana kabisa kutokumkubali. Hajapendezwa na namna ambavyo amekuwa vizuri, issue zake za tactical na issue nyingine.
Utakumbuka maneno ya sasa ya Luis Enrique.
Lakini la tatu, anaamini kuna baadhi ya wachezaji hawapo kwenye level zake.
Asa unajua naye Mbappe kuna wakati mwingine aache hiyo bwana. It is not about, unajua wakati mwingine hamwezi kuwa wachezaji wote ambao mpo kwenye level moja, unanielewa? Lakini team as a team mnaunganisha watu wote kupata kitu kilichokuwa bora, unanielewa? Kwa nafikiri kipindi hiko kina Cristiano Ronaldo yuko pale level zilikuwa zinafanana na wachezaji wengine, lakini wanacheza as a team. Lakini ukishaanza tu kujiona wewe ni bora kuliko wengine, trust me, kuna vitu vitakuwa viendi sawa.
I think nafikiri Kiza Luis Enrique alikuwa sahihi kwamba
Alisema
Kuhusu Mbappe.
kuna wachezaji wanataka kuwa treated like gods, kama miungu.
ndo huyo sasa.
Na kitu sitaki kumtuhumu moja kwa moja, lakini kitu kingine ambacho nakiona na alikizungumza Luis Enrique, alisema kwenye timu ukiwa na mchezaji mmoja ambaye anataka kuwa huru kwenye kila kitu, yani kila anachotaka kufanya anafanya, anaenda kila sehemu uwanjani, hiyo timu ina balance inapotea na ataathiri performance za watu wengine uwanjani.
Okay, ndo mimi nataka nimuulize Magunga hapa kwenye hiyo issue ambayo anaizungumzia Mbappe kwamba yeye anaamini kwamba kuna wachezaji sio level zake, ndio? Let's say tunafanya Crown Sport hapa, wote ni wachambuzi wa Crown. Alafu kuna mchambuzi mmoja anaamini kwamba kuna wachambuzi wengine yani hawapo kwenye level yake. Yani yeye anaamini kwamba yeye ni the best, kwamba akikaa hapa yani dunia nzima inamsikiliza yeye na yeye ndio mwenye uwezo wa kuibeba Crown.
Yani ninachokuelewa ni kwamba ni kweli, yani hicho anachokizungumza ni kweli, lakini anavyo apply ni tofauti. Yani sio kweli kwamba kila mchezaji yupo kwenye level ya Mbappe na haiwezi kutokea hivyo. Lakini anatakiwa kuheshimu kwa sababu kwenye
Yes, kila mtu ana ubora wake na tunaita team kwa sababu gani?
maana ya team ni collective.
Unapata 20% kutoka kwa Camavinga, unapata 40% kutoka kwa Adagula, unaelewa? Unapata 20 sijui kutoka kwa nani, and then tunacheza as a team.
Kweli.
Sasa ingekuwa hivyo kama wewe ni bora peke yako tungekupanga wewe peke yako, basi wewe unatoka huku nyuma unaenda unafunga peke yako, lakini kuna mahali unahitaji support. Kwani hayo magoli anayofunga anafunga vipi?
John Laporta alisema,
Sijui unanielewa? Kuna watu wanafanya kazi, yeye anapata hizo pasi anafunga. Kwa hiyo
Basi inatosha, sio mkali.
John Laporta alisema,
nitamtumia message Mbappe. Mimi namkubali lakini anatakiwa kuacha hiyo tabia.
umesikia Kiza? Sisemi kama imetokea, lakini dalili zinaonekana. Laporta alisema mmefanya usajili mzuri kumleta Kylian Mbappe, lakini namna gani mmeenda kummanage yeye pamoja na wachezaji wengine ambao wameshakuwa wakubwa kwa wakati huu, watu kama kina Vinicius. Yes, chini ya Xabi Alonso inaonekana kabisa kuna mpasuko ndani ya timu, na huo mpasuko sasa hivi unaiathiri timu. Jude pia, unajua Jude kwa nini anapata hayo mamlaka? Kwa sababu Jude pia amekuwa mkubwa, tofauti na Jude wa Borussia Dortmund. Jude tunazungumzia wachezaji walioingia kwenye top 3 ya Ballon d'Or. Jude ni Mwingereza brother.
Na ni moja kati ya top earners wa Madrid, anaingiza pesa ndefu sana.
Umenielewa? Kwa hiyo naye sasa hivi anaona kama have a power, yani nina hiyo nguvu ya kusema kitu. So
Sasa hiyo lazima, kwa sababu kwa mfano mkiwa ndio hiyo sasa mafahali wawili. Wewe Mbappe wewe tunajua unajua, lakini kuna mechi unazingua. Sawa? Kwa hiyo Jude na yani sawa sawa na ile unakuta oh, sawa, kuna baadhi ya wachezaji wapo katika level zako.
Madrid
Mbona kuna mechi na wewe pia unazingua? Kwa hapo ni kama anachohoji Mbappe kinamfanya Jude naye anasema siwezi kukaa kimya. Kwa nini wenzangu na disrespect kiasi hicho? Kwa hiyo tunajibizana. Kwa hiyo kina majibizano kishatokea hivi ndio hiyo ni sawa sawa na issue ya Neymar sasa hivi. Neymar anazingua na wachezaji wenzake kule Santos, na kuna taarifa ni kwamba hakuonekana kwenye mazoezi na kutoa taarifa, na sasa hivi anaelekea, inatajwa kwamba itabidi aulizwe shida ni nini, kikao kitaitwa. So haya mambo bana, wachezaji sijui kwa nini wanafanya hivi. Muda jamani, mchezaji wangu sana, lakini
Kylian Mbappe. Lakini akienda Ufaransa anakutana na watu wa level zake.
kuna mtu niliona X anasema kwamba Dembele ni bora kuliko Mbappe. Kiukweli sikupenda ile kauli.
Dembele ni bora kuliko Mbappe. Yeah, hoja zake zilikuwa ni zipi?
Yani Dembele
Alitoa fact gani?
kuwa na Ballon d'Or haibadilishi kwamba Kylian Mbappe ni top.
Yes.
Tena is far better.
Lakini tu ni kwamba ule msimu uliopita Dembele individual binafsi pamoja na team alipata mafanikio mengi kuliko Kylian Mbappe.
Japo kwa mimi ukiniuliza nilimwambia kwamba ile tunasema technicalities za Dembele ni kubwa kuliko za Mbappe. Yaani technical ni kwamba Dembele ni bora kuliko Mbappe. Ana uwezo wa kutumia miguu miwili.
Kwenye finishing Mbappe is better.
I mean kwenye Kwenye miguuni.
Labda flex skill set.
Yes, ndio maana nasema ni technical, ni Dembele ni bora kuliko Mbappe. Ana uwezo mzuri wa kuassist, ana uwezo mzuri wa kuona sehemu.
Japokuwa Mbappe naye ni beast.
Sasa Mbappe unajua ni bora, lakini ukiangalia katika ubora wa technical unaweza kukuta ni 21%. Finishing na ni kila kitu ni 80 na kwenda juu, lakini ukiangalia kwa Dembele technical zipo, yani technically ni bora sana kuliko Mbappe.
So labda sehemu ambayo naona utofauti wao na kuelewa, lakini utofauti wao kwenye kufanya dribbling, kukokota mpira. Dembele anaweza kana fanya hicho kitu kwa utofauti wa mita 1 kati ya mguu wake na mpira ulipo. Lakini Mbappe ana rely on pace. Yani anaweza ka drive mpira alafu okay let's start.
Yes. Dribbler mzuri pale hapo ni Dembele. Yeah, dribbler mzuri Dembele.
Yeah, okay.
Yeah, asante sana Ino anasema Jude na Mbappe kama Tians na Kamanda. Bana, asante sana Broki Tiger, na kushukuru sana Christina Masenga. Bana. Hizo message msitume bana. Haya mambo yalishatokea na kupita. Sio vizuri. Ino japokuwa Ino amesema Ashrafu unaichukia sana Arsenal, msichukie Arsenal. Acheni chuki na Arsenal.
Mimi sichukii.
Watangazaji, wachambuzi nchini, na mimi ni kweli hicho kitu nimekigundua, ni watu ambao hawaipendi Arsenal. Hii dunia haipo kwa watu ambao wana chuki.
Sasa kwa nini ipendwe? Hamna, yani kwa nini watu wanahisi kwamba watu wote wana
Tulia, nimeagwa na Asha. Asha ameniambia rich buy.
Nimeona kwenye mechi ya jana Galatasaray kuna jamaa anamwambia Sane Leroy. Anambia Sane, hey, can you call Pep? Anamwambia unaweza kumpigia Pep na umwambie aache Arsenal washinde this season.
Na mimi naomba nizungumze kitu cha mwisho kabla ya kuondoka Liche. Hii ni dunia, hii haipo kwenye watu kulilia kupendwa. Yaani anayekupenda it is okay, mtu akiona kwamba hakuna room ya kukupenda. Yaani Arsenal wasisi kama wanahitaji huruma ya watu.
Basi muda umeisha bana, muda umeisha. 14 ameshafika hapa.
Okay.
Mida ya jirani au vipi bana? Lakini cha msingi niwakumbushe kwamba kombe la dunia hili hapa linafuata mwaka 2026 mwezi wa 6 hadi wa 7, so unapaswa kwenda Marekani na Canada kupitia CRDB Tembo Card Visa. So cha msingi hakikisha kuchanja mara nyingi uwezavyo. Bye.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.